Hatimaye Zuchu ameweza kurudisha kile kilicho chake, na hii huenda ikawa ni habari njema kweli kweli kwa wale ambao walikuwa hawafurahishwi na hivi vitu vilivyokuwa vinaendelea kutoka kwa Official Lynn ambaye ni ex wa Diamond Platnumz kwenye mwaka wa 2018 hivi. Walikuwa wana date hawa watu na mahusiano yao yalikuwa ni moto kweli kweli, japokuwa si watu ambao walikuwa wakia-expose kihivyo, kwa sababu mpaka leo hii yale masalia ya picha ya huyu Diamond Platnumz na huyu Official Lynn kwa kweli wakiwa pamoja ni vitu ambavyo watu wanavitafuta na hawavioni. Ni tofauti na mahusiano ya Wema Sepetu na Diamond. Leo hii picha zao zipo, ya Zari picha zipo, ya nani picha zipo, lakini Official Lynn ni kama alikuwa anafichwa fichwa tu, na alivyoondoka yeye tu ndipo akaja Tanasha Donna Oketch. Binti huyu siku za hivi karibuni kumekuwa na story nyingi juu yake, na si kwamba ni tetesi, bali yeye mwenyewe alikuwa akiexpose kupitia kwenye page zake za Instagram, Insta story na kadhalika, akisema kwamba yeye ana date na Simba. Kuna siku aliingia live akazungumza, kuna siku alikuwa pale Insta story kwenye maswali na majibu, akaulizwa who is your boyfriend, akaweka emoji ya Simba, lakini baadaye akaulizwa uliwahi kudate na Diamond Platnumz, akasema no. Lakini siku za hivi karibuni nakumbuka nilikusogezea story hapa nikakujuza namna ambavyo alikuwa kwenye yacht akimsema Zuchu, akisema kwamba yeye ni mke mwenzangu na mambo mengine kama hayo. Ni vitu ambavyo Zuchu alionyeshwa kuudhiwa navyo ama kukasirishwa navyo, kwa sababu yale mambo yaliyokuwa yanaendelea huku kutoka kwa Lynn, ukimtazama Zuchu vitu ambavyo alikuwa akiviposti kupitia Snapchat utaelewa kabisa kwamba kuna namna fulani hivi Zuchu hataki mashindano, ama kuna namna fulani hivi Zuchu hapendi haya ambayo yanaendelea, mpaka baadaye watu wakasema Zuchu amepandwa na hasira, na sasa hivi pengine hatutosikia tena penzi la Diamond Platnumz na Zuchu linaendelea, kwa sababu haya mambo ni mambo nyeti kweli kweli. Siku zote mnapokuwa kwenye mahusiano ambayo ni deep, alafu vikatokea vitu kama hivi, lazima tu wewe mwanamke utakuwa na maswali kwamba ni kwa nini amejitapatapa kwa kusema vile akiwa na uhakika, mimi si jambo ni la kweli ama ni vipi, huyu mwanaume amekuwa akinificha ama vipi? Kwa hiyo wanawake wengi ni lazima wawaze hivyo, na hivyo ndivyo ambavyo vinawekaga mahusiano katika hatua mbaya ama katika hali mbaya, na matokeo yake bila kuja kuachana. Lakini tumewaona Diamond Platnumz alivyoonyesha ukaribu na Zuchu, hata kama maneno hayo yapo, alionekana kumpoza, alionekana kufanya hiki na hiki, na mpaka Zuchu akakaa kwenye mstari. Sasa alichokifanya Diamond Platnumz ni kuachana mazima na huyo Official Lynn, ama Zuchu pengine ametumia nguvu yake na mapenzi yake kumconvince Diamond Platnumz kwamba naomba uyaache haya mambo. Yes, na unafahamu pia hata huyu Haji Manara kuna kitu ambacho alikizungumza kwamba anachojua yeye ni kwamba Diamond Platnumz ana michepuko wawili. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kuingiza tu wanawake wote, yani kwamba kuwaoa wote, yani kuvuta majiko yote mawili, asubuhi hiki, jioni hiki, kesho yake reception anafanya sherehe ya nguvu tena, itakuwa so unique. Mwanamuziki mkubwa Bongo kuoa ama kufanya sherehe, kuoa siku moja wanawake wawili, kuwafanyia sherehe kwa siku moja na mambo mengine kama hayo. Kwa pengine alikuwa anamzungumzia huyu Lynn pamoja na Zuchu. Tukisema hapa Zari tutakuwa tunajiongopea. Ni kwa nini nazungumza haya yote? Kutoka kwenye Insta story ya mrembo huyu hapa Official Lynn amethibitisha kwamba yuko single. Yaani yuko single. Single girl. Mtu akisema hivyo inamaanisha kwamba tayari jimbo liko wazi, ama yule ambaye alikuwa anamdate kwa sasa hayupo. Na kama alitujuza hivyo, yeye alikuwa na Diamond Platnumz, ama ni mtu ambaye alikuwa anajitapa kwamba ni mke mwenza wa Diamond, huku akimsema Zuchu na kumwambia kwamba ukiona mwanaume ameondoka kwako, jua kwamba kuna vitu ambavyo haumfurahishi wewe, kuna mahali ambapo haumpeleki wewe, haumfikishi wewe, kuna vitu ambavyo unavifanya, yani ni kwamba mwanaume yule hajaridhika, na ndio maana anaenda huko sehemu ambayo anaweza akapata mambo mazuri na issue nyingine kama hizo. Ni maneno ambayo kwa kweli ukiyasikiliza unaweza tukamwambia Lynn, jamani, simngefanya tu taratibu taratibu huko, mambo yenu msingeweka hadharani kwa sababu yanaumiza watu wengine. Kwa vitu vilivyokuwa vinaendelea, wengi wakawa wanamuonea huruma Zuchu, wakawa wanamtia moyo Zuchu, wakawa wanampa pole Zuchu, huku wengine wakisema tutaona ni nani, nani ni nani.
Na mahusiano ya Diamond pamoja na Official Lynn kwa kipindi kile, Official Lynn ndo alisema kwamba aliachana na huyu Diamond Platnumz sababu Diamond alikuwa sijui ana wivu, mara sijui nini. Kuna vitu vingi sana ambavyo alivizungumzaga ukijaribu kutazama interview za miaka hiyo pale ambapo Lynn aliachana na Diamond Platnumz na hivyo. Kwa hiyo yeye ni alisema kwamba mimi ndo nilimwacha, yani kwamba sio kwamba Diamond ndo hivyo. Kwa sijajua kipindi hiki ilikuwaje mpaka wakarudiana tena, akapasha viporo sijui nini. Nakumbuka Zuchu naye alikuwa anapostigi vidongo vidongo hivi kwamba kuna siku akasema kwamba unaweza ukaona mwanaume amekuja kwa ukahisi anakupenda, kumbe anapumzika tu kwa akisubiri msamaha kutoka kwa mwanamke wake, yani kwamba huenda alikuwazana na msichana wake. Sasa kile kipindi cha kusubiri anakuja kwako tu kujipozea ama kuvuta muda, msamaha ukitiki anakuacha anarudi kwa yule. Kwa kitu ambacho alikuwa anazungumza ni katika wakati ule ule ambao Lynn alikuwa ndio hivyo, yani na Diamond Platnumz, story nyingi juu yao, bla bla kibao. Leo hii Official Lynn anatuambia kwamba yuko single. Jamani, makofi mengi kwa Zuchu. Zuchu ameweza kurudisha mpira wake. Jamani, mpira umerudi kwa kipa. Mambo ni bulbul sasa hivi. Hii ni habari njema kwa wapenzi wote wa Zuchu, huenda wakawa wameifurahia, ama wale ambao walikuwa wanaikubali hii kapo na wakutaka litokee lolote lile baya. Na ni kweli kwa kipindi kirefu kweli kweli tangu mahusiano haya yaanze, hatujawahi kuona jambo lingine limeingia kati kwamba tusikie Diamond yuko na mwanamke huyu, yuko na mwanamke huyu, zaidi tu ya watu kuhisi kutokana na zile picha ambazo sometimes Diamond anaonekana akiwa na warembo huko nchi za nje huko, jambo ambalo hata kwa upande wake Zuchu kuna siku alisema jamani, hata kama ndo ushabiki ndo akukumbatie hivyo, yani kwamba ndo akufanye hivyo. Kwa ni kwamba ilikuwa inaumiza, lakini anajua tu ni mambo ya kazi, lakini ile deeply kabisa kwamba huyu anahusishwa ipo na Diamond Platnumz ni hiki ambacho kimekuja kutokea. Wengine wakaona kama ni wivu tu, wengine wakaona kama ni technique tu, haiko serious. Lakini ndo hivyo, bidada alikuwa anazungumza sana kwamba yeye ni Zuchu ni mke mwenzake, na akawa anasikiliza kabisa nyimbo ile Jaro, akawa anasema wimbo wa mke mwenzangu hivi hivi hivi, yani mambo yalikuwa ni mengi. Zuchu aliweza kuyavumilia, lakini ukiona mtu ameachana na yule mtu mwingine kwa ajili yako, ama ameamua kuacha mambo mengine ambayo yeye anakuudhi, basi jua kwamba huyo mtu anakupenda. Na bila shaka ile ndoa ambayo Diamond Platnumz alisema kwamba yuko njiani na yeye mara tu baada ya Haji Manara kuoa mke mwingine, kwa comment pale akasema yuko njiani, basi bila shaka atakuwa ni huyu bibi Zuchu. Maana watu wanasema Wazanzibari wakiwa na mtu anajua kutulia kweli kweli kwenye mahusiano, na Zuchu ameweza kuyavumilia jamani, Zuchu ameweza kuyavumilia. Ni wachache sana, of course ni mwaka huu unakaribia sasa hivi Zuchu na Diamond kuwa pamoja. Ingekuwa wengine hapo na tabia tabia za Diamond Platnumz pengine wangeshaachilia ngazi, lakini Zuchu bado anapeta. Haijalishi mtu ambaye yuko naye ana historical background gani kwenye mahusiano ya kimapenzi na watu wengine ambao walidate nao, haijalishi ni habari ngapi ambazo anazisikia kumhusu Diamond kwa kipindi hiki ambacho anadate, lakini anachokiamini yeye ni kwamba anampenda na yeye anapendwa. Hayo mengine mtayajua nie wenyewe, na siku zote kwenye mahusiano yenu mkitaka yaende ni kuaminiana tu na kuonyeshana mapenzi ya dhati, kujaliana. Hizo nyingine ni mbambamba tu. Achilia komenti yako juu ya hili. Je, umefurahishwa na huyu Official Lynn kuyaachia mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, yali kwamba tayari ameshaachika, ama Diamond amemwambia from now and forever sisi sio wapenzi tena, naomba uniache na Zuchu wangu. Mambo hayo jamani. Anyway, drop comment yako mara baada ya kusikia habari hizi, mtazamo wako ni upi? Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.